Somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tujifunze pamoja. Leo ni Ijumaa ya uponyaji, ni siku ya uponyaji. Naposema kwamba ni uponyaji, na maana Mkristo kimaandiko hapaswi kuugua. Narudia tena, Mkristo kimaandiko hapaswi kuugua, kwa sababu Biblia inasema kwamba atakuondolea magonjwa yako yote, na ukiishi kwa imani hiyo ndio itakuwa msingi wako mkubwa. Magonjwa yatasikia habari zako kwenye redio. Nilikuwa na dada moja yuko Kenya, amenipigia simu leo, alikuwa na ukimwi. Akasema tuanze maombi pamoja. Nikamwambia nenda kwenye YouTube katafute mahubiri kwa ajili ya maombi ya Ijumaa. Chukua mojawapo, mwamini Mungu. Kwa ni kama miezi 8 iliyopita. Kwa alikuwa amekata tamaa, alikuwa ameona mahubiri kwenye YouTube na nini. Alikuwa amechoka, akajua ndio mwisho. Akamwambia mchungaji, nimejisikia kutiwa moyo. Nikamwambia Yesu sio tu anaponya ukimwi, anaponya ugonjwa wa aina yoyote. Kwa juzi akanipigia simu akaniambia, mchungaji, naona majibu yangu yamekuwa mazuri. Ninamshukuru Mungu, nitakuja Tanzania kutoa sadaka. Nina maana kwamba ukimwamini Mungu hakuna changamoto, hakuna ugonjwa, hakuna chochote kinachoweza kusumbua katika ulimwengu huu. Kwa shika kwa imani kwamba Mungu anaweza. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu. Iwe umeambiwa ni kansa, umeambiwa ni ugonjwa wa kitumbo, ni ugonjwa wa kichwa, Yesu Kristo damu yake na nguvu zake zinafanya mambo makubwa kuliko unavyoweza kuzani. Jioni leo somo tutakalojifunza inaitwa uweza wa mwili na damu ya Yesu. Na tutaangalia pamoja kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 mstari wa 51. Tutasoma pamoja. Naomba usikize kwa makini, kama unaweza kuandika, unaweza kusikiliza, basi kuna vitu unatakiwa uvisikie vizuri. Yohana Mtakatifu au Injili ya Yohana Mtume ile sura ya 6 mstari wa 51 na 52. Nitasoma katika jina la Yesu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 6 mstari wa 51 na 52. Naomba usikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Anasema mimi ndicho chakula chenye uzima. Mimi ndicho nini? Kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa Bwana Yesu anaongea habari za mwili wake kutolewa kama chakula. Sasa watu wengi hawajui kwamba alikuwa anaongea maneno ambayo katika kitabu wakati wana Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, wakati wanapita wakutana na hali ambayo ilikuwa ni kuishiwa chakula. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari ule wa 3, ambapo wana wa Israeli walimwagiwa mana kutoka mbinguni. Ndio chakula kitokacho mbinguni. Kwa nini walimwagiwa mana? Ngoja nikwambie kitu. Wana wa Israeli walisafiri kutoka Misri mpaka nchi ya Kanaani, hakuna aliyeugua njiani. Sijui una habari hiyo. Hakuna aliyesema anaumwa. Miaka 40, 40 years. Hatujasikia mtu alikufa kwa malaria. Kama alikufa alipigwa na Mungu wakati wamefanya makosa. Lakini hujasikia kwamba kwa sababu isiyokuwa na maana, ulipotokea ukoma Mungu aliinua kitu cha kutoa. Ilipotokea matatizo Mungu aliinua kitu cha kuwatatua. Magonjwa sio katika mpango original wa Mungu. Tumekuja jioni leo kushiriki meza ya Bwana. Kama ungejua katika sherehe ambazo ni kubwa katika Ukristo, katika ibada ambazo ni za msingi kwenye Ukristo ni meza ya Bwana. Kwa sababu gani? Yesu anasema mimi ndimi mwili, mimi ndimi chakula cha uzima. Anasema mtu kila mwili wa Yesu mara kwa mara utakufa, utaishi milele. Anasema yeye aniaminie mimi, japokuwa amekufa ataishi au anaishi, kwa sababu hakuna kifo. Unabadilika tu mwili ule. Yule matajiri wakati wamekaa pale msalabani, Yesu alikuwa na watu wawili, kushoto na kulia. Mmoja alikuwa ni mwizi, mwingine alikuwa ni mtu ambaye amekamatwa kwa ajili ya unyang'anyi. Wa kwanza akamtukana Yesu, wa pili akasema Yesu nikumbuke katika ufalme wako. Yesu alimjibuje? Leo hii utakuwa nami wapi? Paradiso. Unapolala Mkristo, ndio maana Mkristo afi. Mkristo analala. Tunajua siku moja, nilikuwa naambia hata watoto wangu, bana, hii mambo ya kulia siku nyingine mimi kifa mkisikia nimelala wala msihangaike, maana sitakufa kati kijana, nitakufa nikiwa mzee.
Na nikamwambia mkisikia miraa, nikisikia mtu analia anamtokea usiku, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia uhitaji, kwa sababu nakuwa nimebadilika tu kutoka katika mwili nenda katika mwili wa utukufu. Hakuna kufa katika Kristo Yesu. Unabadilishwa hali kutoka mwili huu wa uharibifu kwenda katika mwili ambao ni wa utukufu zaidi. Kwa hiyo tunaposema, Yesu anasema yoyote anilaye mimi, tunapoenda kula mwili wa Yesu leo ni kwamba anasema japokuwa atakuwa amelala anakuwa anaishi. Anasema hata kufa milele, ni ahadi ya Mungu. Naomba utambue, Bwana Mungu anajua una mahitaji ya kimwili na mahitaji ya nini? Ya kiroho. Ndio maana akasema kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 3, akasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, hataishi kwa nini? Bali ataishi kwa neno la Mungu. Hata Yesu alipokuwa anamjibu shetani katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 akamwambia kwamba maana imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate bali kwa nini? Neno litokalo. Kwa kuna vitu viwili na kufanya uweze kuishi. Cha kwanza neno. Ndio maana mtu ambaye anahudhuria ibada, sasa watu wengine nikiwaambia kwamba huwezi kugua, ni kwamba neno la Mungu ni chakula, ni uponyaji. Ukisoma kitabu cha Mithali, hebu tusome ile sura ya 4, Mithali sura ya 4 mstari wa 22. Nataka unielewe hiyo, sababu ikiingia ukielewa vizuri itakusaidia katika mambo mengi. Mithali sura ya 4 mstari wa 22. Sikiza kwa makini. Naanza mstari wa 20. Anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikie kauli zangu, zisiondoke machoni mwako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Uhifadhi wapi? Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kumbe kinachokupa afya ni chakula ambacho ni mkate na neno la Mungu ambalo linafichwa wapi? Kwenye moyo. Ndio maana napokuhubiria, chukulia kama unaambiwa na Bwana mwenyewe kwamba Bwana, sikiliza, ukila mwili wangu utakuwa na uzima wa milele. Uzima maana yake ni afya njema. Uzima maana yake ni kwamba ni kuepukana na roho yoyote ya maradhi na magonjwa. Sasa natokana na level yako ya imani, kwa sababu kuna watu wanasema bwana, lazima ugue. No, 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 kataa hiyo kitu. Binti yangu moja leo alikuwa hospitali akanipigia simu, ameenda kwa daktari, daktari akamwambia, bwana, tatizo ulilonalo katika tumbo, wewe huwezi kuzaa kwa sababu una endometriosis, something like that. Ni very rare, kitu cha mara chache sana kinatokea kwa wanawake. Kwa wanawake kama wewe mara nyingi kuzaa sahau. Nikaambia hayo ni maneno ya nani? Daktari. Lakini Mungu anasemaje? Mimi ni Bwana nifanya nini? Nikuponyaye. Anasema hakutakuwa na tasa katika nyumba. Ndio neno linakaa moyoni mwako, uliweke kwa wingi. Sasa ukiweka neno la daktari ukaacha neno, au kama una neno la Mungu, maana yake neno la daktari litaingia ndani mwako, na likiingia neno la daktari litakuwa linaongea. Lakini neno la Mungu likiingia litakuwa afya mwilini mwako mote, litakuwa linaendelea kunena. Kwa kuna tofauti kubwa kati ya kile ambacho dunia inaamini kuhusu uponyaji na kile ambacho watoto wa Mungu wanapaswa kukiamini. Ukisoma kwa makini kitabu cha Waebrania inatuelezea vizuri juu ya umuhimu wa sisi kutumia damu ya Yesu, moja, kwa ajili ya ushindi; mbili, kwa ajili ya ulinzi; tatu, kwa ajili ya uponyaji. Vyote hivyo kwa pamoja vinafanya kazi kwa Mkristo ambaye ameamua kutembea na Yesu Kristo. Hakuna jambo litakalokuwa gumu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nikiingia mahali popote ambapo ni hotelini katika maisha yangu, nikiingia katika ukumbi wa mikutano, ninasema damu ya Yesu paka mahali hapa, damu ya Yesu, naitia damu ya Yesu, ili kama kuna uganga, kama kuna uchawi unakufa. Na ndio maana nilikwambia wiki iliyopita kwamba kuna mtu anaweza kuwa anakuangalia kwa jicho baya, sio kwa nini? Kwa sababu unapambana naye katika ulimwengu wa roho. Kwa usiogope ile ukiangalia kwake, wewe ndio mpangue zaidi katika moyo mwako, usimwambie, lakini moyoni mwako jua ni vita. Vita vyetu sio vya kuangalia, sio vya damu na nyama, ni vita vya nini? Kiroho.
Kwa wewe mtu wa rohoni, usiwe kama mtu wa mwilini. Fika hatua kuona mambo katika ulimwengu wa roho, alafu itakusaidia kumwangamiza adui na kumwaibisha. Jiona leo tunaenda kushiriki mwili na damu ya Yesu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tufungue kitabu cha Isaya sura, tukimalizia Isaya, nabii Isaya sura ile ya 53. Isaya 53 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Sikiza kwa makini. Anasema, tasoma mstari mmoja nikielezea kwa sababu ni muhimu sana ukaelewa. Anasema, ni nani aliyesadiki habari yetu? Yaani ukimhubiria mtu habari za Yesu anakuona kama unaongea kama alinacha. Yesu, Yesu, Yesu. Yaani kwa watu wanawaza vitu vingine kabisa. Wanakuona kama umechanganyikiwa, ndio umeanza kukosa au una kazi yote ya kufanya duniani. Anasema, nani aliyesadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Kwa eli yako wewe uliyesadiki. Hujamuona Yesu lakini umemwamini Yesu. Hujaona mateso ya Yesu lakini umeamini Yesu aliteseka. Hujaona Yesu akilia imekwisha msalabani lakini umeamini Yesu alilia imekwisha wapi? Msalabani. Mstari wa pili. Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo. Tunasema habari za Yesu. Yesu alikuwa mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Bwana Yesu alikuwa hali kwa muda mwingi kama mnajua. Kwa mwili wake alikuwa mwembamba sana. Hakuwa katika picha mnazoziona kwenye TV, sio yule. Ile ni picha tu. Lakini Yesu halisi ukisoma kwenye maandiko muda mwingi alikuwa anafunga. Kwa alikuwa ni mtu hata mwili wake unaonea huruma. Anasema yeye hana umbo wala uzuri, hata ukimwangalia ulikuwa unamchukia. Anasema na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kwa hata kumtamani ilikuwa ni ngumu. Ndio maana kuna watu walikuwa wanamuona tu mtu wa aina gani wa ajabu ajabu tu, wanaita kidampa siku hizi. Ndio walikuwa wanamuona kwa sababu alikuwa ni mwembamba, yeye kila kitu anakiona kiroho, angalii katika namna ya kimwili. Kwa anasema Biblia inasema Isaya alikuwa ameona hayo mambo kabla hata wakati wake. Akasema nani alisadiki habari zetu na mkono wa Bwana umefunuliwa? Na anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Unajua mzizi katika nchi kavu? Nani ameshakuwa na mzizi katika nchi kavu? Ule mmea unakuwa na chochote tena? Hawezi kuwa na chochote. Yaani unamuonea huruma, anaweza kupesuka mpaka anapesuka, au akamvika msalaba. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mtu alikwambia kwamba Yesu alikuwa tajiri, alikuwa ni mwongo. Yesu hakuwa tajiri, alikuwa maskini. Haipo katika maandiko kwamba Yesu alikuwa tajiri, alikuwa maskini. Anasema mtu wa huzuni nyingi, ndio Yesu alivyokuwa, ajuae sikitiko. Unajua ukiwa na huzuni alafu ukajua maana ya sikitiko, maana ni huzuni iliyofululiza. Kila mara alikuwa analia Yerusalemu. Anasema ni kama ambaye watu humficha uso wake, yaani watu wanataka kumwangalia, wanamuogopa. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Kwa Yesu anaenda msalabani akaangikwa kama mtu ambaye ni amelaaniwa, amelaaniwa angikwae msalabani. Wakamtemea na mate wale askari pwa, wakachukua na mkuki wakamtwanga na mawe wakampiga. Some mstari wa 4. Anasema hakika ameyachukua masikitiko. Kumbe alikuwa anafanya hivi kwa ajili yako wewe. Anasema amejitika huzuni zetu. Kwa nini unakuwa na masikitiko mpaka leo wakati Yesu alimaliza? Ina maana wewe ndio una matatizo. Anasema lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu. Mungu mwenyewe ndo alimpiga, wala sio shetani, na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Ala, kumbe yote ile ya kudharauliwa, kuchukiwa ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Ya kwetu sisi. Anasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Leo kwa nini unachubuliwa wewe? Kwa nini unajeruhiwa wewe? No, Yesu alimaliza. Kuna dini fulani wanasema wanajiita watu wa mateso, wanatembea miguu peku, wanasema wanashiriki mateso ya Yesu. Huo ujinga toa kichwani nyi watu. Hakuna kitu kama hicho. Yesu alimaliza, aliteseka Yesu kwa ajili yetu ili sisi tusiteseke. Alichubuliwa ili sisi tusichubuliwe. Alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Alidharauliwa ili sisi tuheshimiwe. Anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Leo tuna amani. Ukikona unakosa amani, sio sehemu yako, sio fungu lako. Hilo ni fungu la shetani, ni fungu la adui. Kataa hicho kitu, sio sehemu yako. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumeponywa. Leo jioni Tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tambua kwamba Yesu Kristo amemaliza yote. Kwa usiingie hapa na ugonjwa ukatoka na ugonjwa, ni kosa. Usiingie na tabu ukaondoka na tabu. Furaha ya Bwana iwe ndani mwako ikikuongoza katika ushindi jioni leo. Na nguvu ya Mungu ipo hapa kwa ajili ya kuachilia uponyaji kwa yote ambaye anautaka. Mbele ya madhabahu kuna uponyaji usio wa kawaida kupitia meza ya Bwana. Kwa ukiwa tayari, Yesu Kristo yuko tayari kusaidia. Na yupo jioni leo kupitia nguvu ya Roho yake Mtakatifu mahali hapa kwa ajili ya kuponya watu. Kama unapitia kwenye mapito magumu, jua kwamba Yesu alimaliza. Unapoenda kumwomba jioni leo, mapito yanaisha. Kama kuna watu walikuwa wanakutesa na kukuonea, leo jioni ni mwisho wake, kwa sababu Yesu alimaliza. Kwa jioni leo tunapoandaa mioyo yetu kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana, hebu ongea na Mungu wako, mwambie Bwana, niko tayari, nimesikia habari zako. Nahitaji uingie katika moyo wangu Bwana, nahitaji uponyaji wa viungo vyangu, nahitaji uponyaji wa uzazi wangu, nahitaji uponyaji wa moyo wangu, nahitaji uponyaji wa roho yangu. Sitaki magonjwa, sitaki kutembea na magonjwa. Na mwana wa Mungu Yesu Kristo ambaye amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba atashuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kukuachia huru kabisa. Mateso yanakoma, shida zinapotea na tabu zinayeyuka, kwa sababu Yesu yuko pamoja na sisi. Naomba tusimame. Kwa nenda mbele za Bwana kwa moyo wako mwenyewe na sauti yako mwenyewe, ongea na Mungu wako. Na baada ya hapo jitakase, mwambie Baba, nisamee, nipe kibali mbele zako. Inawezekana nimeongea maneno mabaya, inawezekana nimefanya kitu kibaya, naomba unisamee. Na Mungu atakurehemu na atakupa neema jioni leo. Ongea na Mungu wako jioni leo. Baba, tunakushukuru.
Inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema,
Rekamando. Karigatabo. Unisamehe. Unisamehe. Jina la Yesu. Ukutane na shida yako.
oh inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh inanena mema,
Kwa damu ya Yesu. Takasa. Hapa kwa ajili yako Bwana. Ikarabo
inanena mema,
rekobaria dorobosa. Katika jina la Yesu.
inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema.
Katika jina la Yesu. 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 Sema Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru jioni leo, kwa maana Mungu wangu, ninajua ulipomuumba Adamu na Eva katika bustani, Baba, ukuumba magonjwa, ukuumba maradhi, ukuumba mateso, ukuumba umaskini, ukuumba tabu, ukuumba shida, ukuumba ugumba. Baba, ugumba umekuja kwa sababu ya dhambi. Jioni leo ninatubu dhambi zangu, naomba unitakase kwa dhambi yoyote ambayo nimetenda au nimewaza. E Bwana, Ninaomba unirehemu, nisafishe kabisa katika jina la Yesu. Napoenda kushiriki meza Bwana, ninaomba kibali kwamba magonjwa yote, maradhi yote ya kimwili, ya kiroho yakapate kuondoka. Ninaomba kibali Baba, ninaomba naposhiriki mkono wako ukaingie kwa wingi ndani mwangu, ile roho ya hekima ikashuke ndani mwangu, roho ya maarifa ikashuke ndani mwangu, roho ya kuota ndoto za kimungu ikashuke ndani yangu, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba upite uchukue mkate na damu, kisha tutakuelekeza. Usifanye chochote, uvishike tu, nitakuelekeza.
Oh, inashinda yote.
Kedrobosa makari rabosha mekiorondo robosa makari rabosa mekereba jerema siokorobosa makarienda raboje mekerema siondo robosa mikarabori and robojeme mekereba siondo robosa mikarabojeme makarienda rabose reke makarienda robojeme mekia robodia ndamboria sekereba rekabariando roboje mekarabonde ma sokorobosa rekabariando roboje rekabariando roboje mekio robosa ba rekabariando robosha miko roborianda raboseba rekebariando roboseme koriando robosha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 na mpaka 27. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, kwa maana mimi, sikiza kwa makini, anasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi.
Oh, inanena mema.
Anasema kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi,
Inanena mema.
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega. Huu ndio mkate kama mnavyoona. Anasema naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yangu, ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, katika mikono yangu nimeshika mkate. Jioni leo, kwa sawasawa neno lako, ninaomba Mungu wangu, mkate huu ubadilike kuwa mwili wa Yesu. Napoenda kushiriki, mwili wangu upokee uponyaji, upokee afya kwa ajili ya uzima kupitia mwili huu katika jina la Yesu. Huu sio mkate tena, bali ni mwili halisi wa Yesu kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya uponyaji. Ewe magonjwa ndani yangu, aina yoyote ya uvimbe, maradhi ya aina yoyote, mkate huu unapoingia, mwili huu wa Yesu unapoingia, kufa kwa jina la Yesu. Baba, najiungamanisha na msalaba wa Yesu kupitia mwili huu katika maisha yangu. Napokunywa mwili huu Baba, ninaomba chochote kilichokuwa kinanishambulia, achia mashiko. Baba, napokula mwili huu, alama yoyote ya shetani katika mwili wangu futika. Aina yoyote ya mapandikizi ya mawazo mabaya, dhambi, uharibifu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninashiriki mwili huu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushiriki mwili.
Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena.
Nasoma mstari wa 25. Anasema, na hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mkononi mwangu Nimeshika kikombe ambacho kina divai. Baba, ninaomba divai hii badilika kuwa damu ya Yesu. Baba, napokunywa naomba damu hii iingie kwenye mfumo wangu wa damu, ikaharibu kila pando la shetani katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, damu hii ikaingie katika damu yangu na kunipa DNA ya Yesu na kunipa kinasaba cha Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Baba, kupitia damu hii, aina yoyote ya nira ya kifamilia vunjika kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya roho zozote zinazofuatilia maisha yangu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, katika vunjika, aibika kwa jina la Yesu. Baba, nashiriki damu hii, ninaomba ninaposhiriki roho ya maagano, agano takatifu na wewe Mungu wangu, kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi bila dhambi, kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi bila uharibifu, ninaomba ingie ndani mwangu. Baba, ninatangaza agano jipya kinyume na ufalme wa shetani katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Shika kichwa chako kabla hujanywa. Sema, Baba, naposhiriki damu hii, ninaomba kuanzia leo nikaanza kupata ndoto za kimungu. Ninaomba kuanzia leo aina yoyote ya ndoto za shetani isirudi kwangu kamwe, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki damu.
Hallelujah. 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 Yesu, hallelujah. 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 Yesu, hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na kupongeza kwa ajili ya ibada ya jioni ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na tunapomaliza ibada sasa, naomba unyoshe mikono yako miwili juu tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tuseme nini mbele zako zaidi ya kuliabudu jina lako? Watu wako wa Bwana wameacha shughuli zao, wakasema twende nyumbani kwa Mungu wa Israeli. Ninaomba mikono hii ambayo imenyoshwa Baba kupitia agano la Agano Jipya ipate kutakaswa na kupewa kibali. Kila wanaolifanya watu wako likafanikiwe. Ninaomba maisha yao Baba yapokee mgeuko. Ninaomba neema kwa ajili ya kazi za mikono yao Baba, wanapoenda kushika wagonjwa wakapate kupokea afya, wanapoenda kukemea mapepo yakapate kutoka, wanapoenda Baba kufanya shughuli yoyote ambayo ni ya utukufu ikawe na heri juu ya maisha yao. Baba, ninatamka watu wao wametengwa na uovu, wametengwa na mauti, wametengwa na ubaya. Amani ya Kristo ikatawale ndani mwao. Naomba utumie vinywa vyao Baba kwa ajili ya kumhubiri Yesu. Wape neema na heri katika uso wa nchi. Naomba uso wako uende na kila mmoja, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema wote neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana.
Mamlaka yote, linaweza yote.
Asante.
Jina la Yesu linaweza yote. Jina lenye mamlaka.